Mheshimiwa Magdalena Sakaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, majibu ya serikali yaliyotolewa hapa bungeni leo hayaonyeshi dhamira ya dhati kupiga marufuku mifuko ya plastiki hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia majibu ya Mheshimiwa Waziri anasema kwamba inadhamiria siku zijazo, sio kesho wala mwakani, hatujui. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi tunavyoongea kwenye masoko yetu wajasiriamali wengi wanauza mifuko mizuri, mifuko ambayo ni rafiki kwa mazingira, mifuko ambayo ni vikapu vya ukili na mifuko mingine ambayo inaweza kutumika isiharibu mazingira. Mifuko hiyo haina masoko, hainunuliwi kwa sababu mifuko ya plastiki inatolewa bure masokoni. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali haioni kwamba tatizo sio kukosekana kwa mifuko mbadala, tatizo ni serikali kuendelea kulinda viwanda vinavyotengeneza mifuko hii inaharibu mazingira. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna Mtanzania yoyote au mdau yoyote asiyejua madhara ya mifuko ya plastiki hapa nchini. Serikali haioni kuendelea na makongamano na vikao vya wadau ni kupoteza muda na gharama, na serikali sasa ichukue hatua za haraka kupiga marufuku mifuko hii hapa nchini kama ambavyo wenzetu wamefanya. Zanzibar wameweza, Rwanda wameweza, Kenya wameweza, maeneo mengine yote yameweza. Sisi tatizo ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Naomba majibu ya uhakika.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nampongeza sana sana Mheshimiwa Sakaya kwa kuongea kwa uchungu kabisa na kuonyesha ni mwana mazingira kabisa fasaha. Naomba nimhakikishie kwamba katika hotuba yetu ya budget, Ofisi ya Makamu wa Rais ambayo itakuja tarehe 16 kwa mujibu wa ratiba ya mwezi huu, tunaweza kutangaza hatua hiyo. Niseme tu wiki hii mimi nimeelekezwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa nikutane na taasisi za serikali zinazohusika na jambo hili, NEMC, TBS, TRA, uhamiaji, polisi, watu wa customs, ili kuweka utaratibu wa namna tunavyoweza kupiga marufuku. Hapa nilipo tayari ninazo kanuni nimeshazitengeneza ambazo zinangoja kuchapishwa kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo inawezekana kabisa kama tutakubaliana katika vikao vya wiki hii na inayokuja, basi tarehe 1 mwezi Julai ikawa ndio mwisho wa matumizi ya plastiki hapa nchini. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali inalichukulia kwa uzito na tunalifanyia kazi, na ni kweli kabisa tumeongea na wadau wowote, hakuna sababu yoyote ya kuendelea kutumia plastiki hapa nchini. Mimi kama waziri wa mazingira nakubali hilo, na mbadala upo na unawezekana. Lakini lazima tukubaliane kwamba tutapopiga marufuku basi tuwe tumejiandaa kufanikiwa, kwa sababu zipo nchi ambazo zimeamua kuchukua hatua hii lakini hazikujipanga kwenye kufanya lile zoezi, ukajikuta kwamba mmetoa tangazo tu lakini kitaasisi hamjajipanga, kiuratibu hamjajipanga, kwa hiyo inakuwa ni bure tu. Kwa hiyo tunataka tukitangaza tulifanye zoezi hili kwa namna ambayo tutafanikiwa. Kwa hiyo na sisi tunaamini kabisa kwamba hatua hii itaibua ajira nyingine nyingi zaidi kuliko hata zile zilizopo kwenye mifuko ya plastiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tuko pamoja kwenye hili.